Okay bwana, bidada Helin leo hii anaamka na vibe ya kutosha, anambusu mpenzi wake Kema na kumwambia mpenzi, habari za asubuhi, najisikia kupata kifungua kinywa mimi na wewe hapa kitandani. Bibi Helin akashuka kwenda kumwandalia kifungua kinywa. Dogo Janja Hamit akaaja na kuanza kupiga story na babake kumwambia kwamba ameota wanamiliki gari tena nalopaa angani, wanatoka sayari hii kuelekea sayari nyingine. Bibi Helin akaacha hawa wawili wakiendelea kupiga story. Hasa kwa upande wa pili, Mahiri akafuata babake kwenda kumwomba kiasi cha hela za Kituruki 500,000. Mzee Haruni akataka kujua kwa nini mwanangu unaomba hela nyingi hizo, kuna shida gani? Bwana mkubwa ambaye baba, hakuna shida yote, mimi na shida nazo. Tuambia basi hamna noma, acha nipige simu niwaambie watu wakukie hicho kiasi unachokitaka kwenye akaunti yako. Hasa dogo janja Rakish akasikia, akaanza kumwambia baba, kwa nini unampa hela nyingi hivyo huyo? Tumempa nafasi pale ofisini, tumempa na mshahara mkubwa, kwa nini? Kwa nini baba? Kwa nini? Akaanza kuhoji baba, kwa nini nampa hela nyingi? Sasa mzee Haruni akamwambia hivi, mwanangu, hizi ni hela zangu na mimi ndo nitakayeamua nani nimpe, usitegemee chochote kutoka kwangu, nimekwambia Rakish. Sasa Rakish akatoka kwa hasira, akampigia jamaa mmoja kumwambia hivi, fuatilie bwana mkubwa Mahiri kila hatua akipiga, huku akisema lazima nifuatilie ni nini unachokipanga. Sasa bwana mkubwa Mahiri akaenda pale kumsalimia dogo janja Ugu, akasalimia naye fresh, huku akimwambia Asia lile swala naenda kulishughulikia, swala la kwenda kumnyamazisha bwana mkubwa na kimekisha. Dogo janja na Mahiri wakaelekea zao kazini, akamwambia mimi nikirudi ndo nitaongea na mwanao Nergis, kisha akaondoka zake. Sasa Gusa anakuja na kuanza kumpa mchapo mzima bidada Asia kwamba hivi alipata kuokota kidani cha mwanae chumbani kwa bwana mkubwa Kema, na nahisi mwanao ndo atakao anahusika na swala kuharibu gauni ya bidada Helin. Kumbe Helin bana, zile taarifa zote alizisikia wakati anataka kuingia jikoni, kwa akatoka pale na kwenda kumwashia moto bwana mkubwa Kema, akianza kumwambia ule Nergis mshenzi, lama atalipia, foka foka, kwamba anataka kwenda kumaliza hasira zake kwa Nergis, lakini bwana mkubwa Kema akamwambia tulia tulia, acha mimi niende kazungumzia na kila kitu kitakaa sawa. Bwana mkubwa Kema vup mpaka kwa mwanae, ah, wewe kwa nini umefanya hicho kitendo mwanangu? Sasa bibie Nergis hataki kumsikiza babake, lakini sasa bwana mkubwa Kema akabidi amwambie mwanae ukweli wote, ambia mwanangu, mimi na wewe na nyinyi kurudiana haiwezekani. Sasa hivi mimi na familia yangu na mama yako ana familia yake, tafadhali na kuomba unielewe. Kila mtu sasa hivi ana mji wake, lakini bibie Nergis bado ana imani kwamba babake anaweza akafanya mapinduzi. Mwisho wa siku bwana mkubwa Kema akaamua sasa kuwa serious kwa kumwambia hivi, nenda kamuombe Helin msamaha, umeelewa? Kwa hiyo bidada Nergis akakubaliana na swala babake, vup moja kwa moja mpaka kwa Helin. Helin kufika pale akamwambia Helin nakuomba msamaha. Sasa Helin akataka kumwambia hivi bidada Nergis, kwa nini unanichukia? Sasa Nergis akajiuliza kwamba hivi nakuchukia kwa sababu ninaona wivu juu yako. Helin akamwambia hivi, kwa hicho kiwango cha wivu wako basi unaweza kamua mtu yote. Kisha bidada Zahida akapata kujua kwamba naombea gani. Mwisho wa siku bwana mkubwa Kema akaondoka na familia yake, naye Nergis akaelekea chumbani kwake.